Kuwa nasi tujiliwaze kidogo tu na kukurukakara za juma, ambapo kwenye makala ya Mirindimo wiki hii tunaangazia jinsi maandamano ya Azimio yalivyosisimua vituko vya wanasiasa kiasi cha Raila Odinga kujipata katika nipe nikupe na Inspekta Jenerali wa Polisi Japheth Koome kabla ya Rais William Ruto kubisha hodi na wito wa amani. Aidha, mashauriano ya Ruto na Raila yamepewa jina bipartisan ili kuzuia kufikirika kuwa ni handshake. Na mpisha Victor Mlama na makala yapendayo ya Mirindimo.
Tunaanza na kelele za sufuria za Azimio. Kelele hizi zilikuwa mbiu ya mgambo ambayo ikipiga lazima kuna jambo. Jambo gani?
Sisi hatutambue Bwana Ruto kama rais wa taifa ya Kenya, manake tuko na thibitisho ya kwamba hakushinda, alishindwa.
Subsequently, somehow the opposition, after 5 months, decided to make a claim that they were told by a whistleblower that possibly the results were different. They haven't been good enough to tell us who the whistleblower is.
Tunaambia Bwana Ruto, wewe hujui sisi, hujui sisi, the power of the people.
Riggy G alipoona mdosi wake amezidiwa, jamaa akaamua kurejea Nairobi.
Nikimbie Nairobi nikachunga chunga hiyo mzee asiharibu mali ya watu. Unajua wiki hii mimi ndio nimekuwa, rais alikuwa nje, lakini amerudi, sijamaliza ile kazi nilikuwa namsaidia.
Mambo yakachacha, waandamanaji wakaoshwa eti. Waandamanaji waliponyunyiziwa maji, Hasla alijitokeza na ombi kwa mzee Tinga.
I urge my brother Raila Odinga and the opposition to call off the demonstrations and to give this bipartisan approach a chance.
Naye baba akacheza kama yeye wasemavyo mitaani.
In view of the foregoing, we stand down our demonstrations for Monday, that is tomorrow, April 3rd, 2023.
Hata hivyo, baada ya siku tatu harufu ya maandamano imeanza kubisha tena.
We assure our people and Kenyans that our eyes are firmly on the ball and reiterate that we shall go back to the people at the earliest sign of lack of seriousness by the other side.
Mbali na maandamano ya Azimio, kuna maandamano ya jeshi la mtu mmoja, Eric Omondi. Mimi ni Victor Mulama.